Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika safu ya simulizi zetu, na leo tunaendelea pale tulipoishia jana. Niwie radhi kwa sauti yangu ya jana, lakini hata leo pia bado haijatengemaa, lakini kwa kupenda mtazamaji wangu aweze kupata kitu kizuri kwa wakati, basi inanibidi kuweza kukuletea kwa haraka zaidi. Niliingia chumbani na kukuta mwanangu amelala hapumui. Nilianza kumgeuza geuza huku nikimpumulia mdomoni ili anyanyuke. Nilimgeuza geuza na ghafla nilisikia sauti ya kilio. Kilikuwa ni kilio kama cha mara ya kwanza mtoto anapozaliwa. Mpaka sasa sijui nilifanya nini mpaka akalia, lakini nahisi ilikuwa ni miujiza tu ya Mungu. Nilihisi nimeshampoteza mwanangu na nilijua mume wangu ndiye atakayekuwa ama alikuwa amemuua. Ningeweza kuvumilia vyote, lakini si kumpoteza mwanangu. Nilimkagua na kukuta yuko salama. Aliendelea kulia na nilimnyanyua na kumbembeleza huku nikimshukuru Mungu kwa ule muujiza. Kelele za kilio chake zilimstua mume wangu na aliingia kama anakimbia huku akihema kwa nguvu. Ameamka, ameamka. Nilijaribu kumwamsha lakini hakuamka. Asante Mungu, asante Mungu. Alijiongelesha huku akinisogelea. Alinyoosha mikono yake kutaka kumpokea mtoto, lakini sikuruhusu hilo. Makusudi kabisa nilimkwepesha ili asimguse. Nini? Hutaki nimguse mwanangu? Au sio mwanangu huyu? Sio wa kwangu huyu mtoto? Sio kwangu eh? Aliendelea kujiongelesha lakini sikumjibu. Nilimwangalia kwa jicho la kumsuta na kwa aibu alitoka bila hata ya kuaga. Kusema kweli nilikuwa nimechoka na manyanyaso ya mule ndani, na ilikuwa ni lazima kumwambia mtu, la sivyo ningechanganyikiwa. Nilimpigia simu shangazi yangu na kumuuliza kama yuko nyumbani. Nilimwambia nataka kuonana na yeye kwani kuna mambo makubwa yametokea katika ndoa yangu. Niliongea huku nikilia na shangazi alistuka kidogo, kwani ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza mimi kufunguka kuhusiana na ndoa yangu. Aliniambia aje kunichukua na gari, lakini alikuwa dukani, lakini mimi nilikataa. Nilimuomba tukutane tu dukani kwake ambapo ilikuwa ni gari moja tu kutoka hapo nyumbani mpaka kufika huko. Alinikubalia na haraka haraka nilimwandaa mtoto na kuondoka bila kumwaga mtu yoyote. Nilimpita mama mkwe, wifi zangu na mume wangu pale sebuleni bila kusema chochote. Sikujali kitu na hakuna hata mmoja aliyenisemesha. Inaelekea wote walikuwa wameshajua alichokuwa anataka kukifanya mume wangu, au ilikuwa ni mipango yao, kwani walikuwa wakiniangalia kwa wasiwasi tofauti kabisa na kawaida yao. Una ushahidi wowote kama alitaka kumuua? Shangazi yangu aliniuliza nilipokuwa nimemwelezea kila kitu kuhusiana na ndoa yangu na kilichotokea siku ile. Hapana shangazi, ila nahisi tu, kwa nini mtoto alie na akatulia? Alafu kwa nini afunge mlango? Kuna mambo mengi yanaendelea shangazi na yananipa wasiwasi sana, lakini kutakuwa na kitu kibaya tu alitaka kumfanyia mwanangu. Mwanangu, ndoa ni uvumilivu. Huwezi kumshutumu mume wako kwa mambo kama haya. Shangazi aliongea kwa sauti ya juu kama vile alikuwa ananifokea hivi. Nilishtuka, kwani nilitegemea kwa niliyomweleza atakuwa upande wangu. Shangazi, sio kama namshutumu. Mume wangu amenifanyia mengi mabaya, navumilia. Hili siwezi kulivumilia. Isitoshe anasema mtoto sio wa kwake, na nahisi hiyo ndio sababu ya yeye kutaka kumuua. Tema mate chini mwanangu. Haya unayoyanena ni makubwa. Mumeo hawezi kufanya hivyo. Na kama anasema mtoto si wake, labda kuna vitu umefanya unanificha. Mtu hawezi kuibuka tu na kusema tu mtoto si wake. Lazima kuna vitu umefanya unanificha na hutaki kuniambia eh? Maneno ya shangazi yalinikatisha tamaa kabisa. Nilishajiandaa kuondoka na kuanza maisha yangu upya bila ndoa, lakini nilihitaji sehemu ya kuanzia. Niliomba shangazi kukaa pale kwa muda wakati nikijipanga, lakini alikataa akisema. Aling'aka na kuona kama nilikuwa nataka kufanya kitu cha ajabu hivi. We ni mke wa mtu, right? Siwezi kukuruhusu kukaa kwangu tu. Unafikiri baba yako atanielewaje mimi? Akija akijua mimi ndio nimevunja ndoa yako. Tatizo kidogo tu unataka kuondoka. Unajua sisi kuna mangapi makubwa tumepitia. Unafikiri kila mwanamke anayekorofishana na mume wake anaondoka ama angekuwa anaondoka, kungekuwa na ndoa kweli? Mume wako kama amekuchoka akurudishe kama alivyokuwa amekuchukua. Ha? Unafikiri ukikaa hapa wazazi wako watanielewaje? Kaka Atanielewa? Atanielewa kweli kama mimi ndio nakuendekeza? Hapana, rudi tu huko huko, na kama mumeo akikuleta hapa nitakupokea, lakini huwezi tu kuja mwenyewe nikakupokea bila mumeo, eti ndoa imekushinda. Tena na shutuma kama hizo hata wazee hawajashirikishwa. Hapana, siwezi. Wewe ujikabidhi kwa mume, wewe ulikabidhiwa kwa mume, hukujiondokea tu nyumbani kama kichaa. Maisha hayaendi hivyo mwanangu, jifunze kuvumilia. Yaani kama ulikuwa hujui basi nikujuze, ndoa zote ziko hivi. Basi shangazi aliongea mengi kweli kweli, ambayo yote alikuwa ananiambia ilikuwa ni maneno tu ya kunikatisha tamaa. Aliongea maneno mengi kiasi cha kushindwa kuendelea kumsikiliza tena. Kusema kweli nilichanganyikiwa. Nilibaki nimeduaa nikiwa sina hili wala lile. Nilitamani hata kurudi kijijini, lakini kila nikiwaza baba niliishiwa na nguvu. Kama shangazi amekuwa mkali vile, nilijua baba angeniua kabisa. Nikiwa nimenyong'onyea, nilimbeba mwanangu, nikachukua na pochi yangu na kuanza kurudi nyumbani kwa mume wangu. Nilishakata tamaa ya maisha na sikujua ningeenda wapi tena. Shangazi alitaka kunisindikiza na gari yake, lakini nilikataa. Niliondoka na hasira zangu nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Nyumbani nilimkuta mume akiwa amefura. Alionekana wazi kuwa na wasiwasi kutaka kujua nilikwenda wapi. Maswali yake yalilenga kujua nilikuwa wapi, nimeongea na nani na nimewaambia nini. Alijichanganya na kuongea mambo ambayo alionyesha wazi kuwa alitaka kumdhuru mwanangu. Pamoja na kwamba sikuwahi kuongea kama ametaka kumuua mtoto, lakini alianza kusema mbona sitaki amguse mtoto? Ina maana haniamini na huyo mtoto? Unaona nitamdhuru? Unafikiri naweza kufanya nini huyo mtoto? Unaniona kama mimi ni mnyama hivi eh? Hivi unafikiri nina roho mbaya kiasi hicho kumdhuru malaika kama huyu? Au sio mwanangu? Na leo nasikia bwana wako alikuja hapa, au ndo baba mtoto huyo? Alijiongelesha, lakini sikumjibu kitu. Kitu ambacho kilimfanya nione mimi ni kiburi. Maneno yake yalinifanya kujawa na hasira, kujua hasira zake zilitoka wapi. Mchana alikuja Mudi, kijana ambaye alikuwa akinunua mayai kwangu kwenda kuyachemsha na kuyauza. Ni Mudi tulikuwa hatujaonana hivyo tuliongea kidogo. Ni muda tulikuwa hatujaonana hivyo tuliongea kidogo na wifi zangu walimuona. Nadhani hicho kitendo kilimpa hasira, kwani Mudi alikuwa ni mweupe na nilishasikia mara kadhaa wifi zangu akinong'ona kwamba ndiye alikuwa baba wa mwanangu. Sikuongea kitu na kule kukaa kwangu kimya kulimkera, hivyo niliambulia kipigo cha kufa mtu. Pamoja na manyanyaso yote, lakini ile ndio ilikuwa siku ya kwanza mume wangu kunipiga. Nililia kwa nguvu, kwani kipigo chake kilitonesha mshono na damu zilianza kutoka. Alipoona damu, aliniacha chumbani na kuondoka zake. Wakati huo mwanangu alikuwa akilia kwa nguvu, huku na mimi nikilia kwa maumivu. Nilijikaza na kwenda kumnyonyesha mtoto ili atulie, lakini haikusaidia. Mtoto hakutaka hata kunyonya. Nilichukua upande wa kanga na kukandamiza kwenye kidonda ili kuzuia damu zisiweze kutoka. Nilijitahidi kunyanyuka na kuanza kumbembeleza mwanangu ambaye alikuwa akilia sana. Nilikuwa katika maumivu makali, lakini sikuwa na namna. Hakukuwa na mtu wa kunisaidia. Niliendelea kumbembeleza mpaka nikawa sijisikii maumivu tena. Yaani niliyazoea. Mwanangu alilala, hivyo nikamlaza. Nilienda kusafisha kidonda na kukifunga vizuri na bandage. Kisha kwenda kupika chakula cha usiku kwa ajili ya familia. Wifi zangu na mama mkwe walikuwa sebuleni tu wakiangalia zao TV. Nilijua kama nisingepika mimi, basi na hata wao wasingepika na ingekuwa tabu nyingine. Mume wangu hakurejea tena mpaka asubuhi. Mume wangu ni kama alionja asali na kuchonga mzinga kabisa. Baada ya kunipiga mara ya kwanza, ilianza kuwa ndio tabia yake. Kila akikasirika kidogo tu alikuwa akinipiga hata bila sababu. Ndugu zake walikuwa wakishangilia, wakiongea maneno ya mafumbo, wakisema kama nimechoka si niondoke, nasubiri nini pale? Lakini niliamua kuvumilia nikiamini ipo siku yataisha. Lakini haya kuisha yaliendelea kila siku mpaka nikaona kama kipigo ni sehemu ya maisha yangu hivi. Mwanangu alikuwa ni Mungu tu alianza kuwaumbua.
Kadri mwanangu alivyokuwa akikua ndivyo alivyokuwa akifanana na baba yake. Weupe ulikuwa ukiondoka siku hadi siku. Alipofika miaka 2 alikuwa anaelekea kuwa mweusi kama baba yake. Sura ya baba yake ilichomoza usoni mwake kiasi kwamba hata mtu ambaye alikuwa hajui kuwa ni mtoto wake kwa kuona tu alisema wamefanana. Jambo hilo lilimpa aibu sana mume wangu, akajirudirudi ingawa manyanyaso hayakwisha. Kutokana na maneno maneno ya mule ndani, nilijikuta naelekeza nguvu zangu katika kufanya kazi. Kutwa nzima nilikuwa kwenye kuku na biashara ilikubali hasa. Niliacha biashara ya kufuga baada ya kupata mtaji na kufungua duka la kuuza vyakula vya kuku pamoja na vifaranga. Hapo ndipo nilipoanza kuishika pesa sasa, ile pesa ya kweli. Biashara ilichangamka na ndani ya mwaka mmoja niliweza kununua gari, pickup na kiwanja. Nikamshauri mume wangu tuanze ujenzi ili tuondoke pale nyumbani. Lakini alikataa akisema tukarabati nyumbani hapo kwenye hiyo nyumba tulioko tukiishi kwanza. Kwa kuwa yeye ndio alikuwa kila kitu, nilimsikiliza, lakini mafanikio yalikuja na changamoto sana. Ndugu wa mume walianza maneno mengi wakisema mimi na waroga ndio maana wao hawafanikiwi ila mimi nafanikiwa. Pia mume wangu ni kama alichoka kunipiga na kuninyanyasa. Alirudisha upendo kidogo, kitu ambacho kiliwaumiza vichwa. Lakini waliumia zaidi pale walipogundua nina ujauzito wa miezi 3. Ni muda sana mume wangu alitaka mtoto mwingine, lakini nilijaribu bila kufanikiwa. Hivyo walipoona nina ujauzito walizidisha chuki, kwani walijua Eric angezidisha upendo. Tangu agundue ni mjamzito hakunipiga tena. Hata akiwa na hasira vipi alijizuia, akiishia tu kutukana huku akisema nina bahati nina mimba, angenipiga mpaka kuniua. Kwao hilo waliona kama ni uchawi, na kila siku waliibua kitu kipya kutaka kuonesha kama kweli mimi ni mchawi na sipaswi kuishi pale, kwani na waloga wao wasiendelee na namloga mume wangu ili asiwasikilize. Walikuwa wakiamini kweli kama na waroga mara kwa mara. Walilalamika na mume wangu ambaye walimlalamikia mume wangu ambaye kwa kuwa ni msomi alikuwa haamini sana hayo mambo. Hali hiyo ilizidi kuwakera na kila kitu kibaya kilipotokea walisingizia wachawi ama uchawi. Amani ilianza kurejea, ilianza kutoweka tena. Kusema kweli ni kitu ambacho kilinishangaza, kwani sijui ni namna gani wangefanikiwa kama wote walikuwa wakikaa tu nyumbani. Kila kazi waliokuwa wakitafutiwa walikuwa wakiharibu, na hata kuja tu kukaa dukani wasingeweza kukaa kutwa nzima bila kutoka. Hivyo kulazimika kuajiri wafanyakazi wa nje. Lakini haikuishia hapo. Walikuwa wakiingia dukani kama kwao na kuchukua pesa bila taarifa. Na pale niliposema walisema ni pesa za kaka yao. Na kweli mume wangu aliwatetea na kuona kama mimi na wanyanyasa ndugu zake hivi. Siku moja nikiwa nimetoka dukani, niliwakuta wote wakiwa wamekaa sebuleni. Niliwasalimia lakini hakuna aliyeniitikia. Mume wangu alionekana kukasirika sana. Alikuwepo yeye, mama mkwe na wadogo zake wote. Mezani kulikuwa na vitu ambavyo viliwekwa. Vilikuwa vimefungwa fungwa kama hirizi hivi. Ndipo bila hata salamu mume wangu alianza kunishtumu kuwa nimewawekea madawa. Alininyang'anya pochi niliyokuwa nimeibeba na kuanza kukagua. Aliifungua na kuangalia kila mfuko, ndipo alipoona vitambaa tambaa kama hirizi kama vile vilivyokuwa mezani. Alianza kunipiga kuniuliza ni nini hiki, lakini mimi sikujua kwani sikuwa mimi nimeviweka. Alinipiga kweli, huku akisaidiwa na mama yake na wadogo zake. Walinipiga kama mbwa, walinitukana matusi ya nguoni. Mwanangu ambaye wakati huo alikuwa na miaka 5 alianza kulia na kuwaambia waniache, lakini hawakusikia. Aliruka na kunidondokea, hivyo tukawa chini pamoja huku, lakini hakuna aliyejali. Waliendelea kunipiga mpaka nikapoteza fahamu. Hawakutaka hata kuninyanyua, waliniacha pale pale chini. Nilizinduka kama masaa 2 baadaye, mwanangu akiwa amelala pembeni yangu kapitiwa na usingizi. Nilijaribu kunyanyuka lakini nilishindwa. Mwili wote ulikuwa unauma. Nilijikuta nalala pale pale mpaka asubuhi. Asubuhi nilijitahidi na kuamka, niliingia chumbani nikiwa nimepanga kuondoka. Sikutaka kwenda nyumbani kwani nilijua wataniambia nivumilie tu. Nilishachoka kuvumilia kwani nilijua siku moja watakuja kuniua. Nilidhamiria kuondoka na niliingia chumbani na kuanza kukusanya nguo zangu. Mume wangu bado alikuwa amelala. Sikuwa nikiogopa.
Nilikuwa tayari kuacha kila kitu na kuondoka. Wakati nakusanya vitu vyangu, mume wangu aliamka. Aliniangalia kana kwamba hakujatokea kitu. Kisha akaniuliza, unafanya nini wewe? Nilimwangalia na bila uoga nilimwambia nakusanya nguo zangu, nimechoka haya mateso. Hapa tulipofikia ipo siku mtakuja kuniua bure. Naondoka zangu na sijui nitaenda wapi, lakini bora kufia polini kuliko kufia hapa nyumbani kwenu. Nilimjibu tena, nilimjibu kwa kujiamini mno. Hey, afadhali uondoke. Tena chukua kila takataka ambayo ulikuja nayo hapa, kasoro mwanangu tu. Hukuja na mtoto, utaondoka hivyo hivyo ulivyokuja, na ukijifungua huyo mwingine na kuja kumchukua pia. Ulijue hilo kabisa. Ingekuwa inawezekana ningekupasua tumbo sasa hivi nimchukue. Siwezi kuishi na wachawi nyumba moja. Aliongea kwa dharau sana na sauti yake ilikuwa ni ya kumaanisha. Alimshika mtoto mkono aliyekuwa amekaa kitandani akilia na kuanza kumvuruta kumtoa nje. Mwanangu alilia mno akiita huku akipiga kelele, mama, mama. Alijaribu kujitoa mikononi mwa baba yake lakini alizidiwa nguvu. Alimburuza kama mnyama mpaka nje huku akimwambia, tulia wewe, mama yako hakujali, anaondoka, wewe utabaki hapa na mimi baba yako. Alitoka haraka sana huku akifunga mlango kwa nguvu. Nilijikuta nanyong'onyea, nguvu zote ziliisha. Nilishindwa hata kunyanyua nguo kupanga tena. Nilijikuta nakaa chini. Nini kilitokea baada ya hapo? Basi usiache kuendelea kufuatilia kisa hiki katika episode inayofuata. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.